Ndiyo, karibu sana sana katika sehemu ya 6 ya simulizi hii ya kusisimua iitwayo Taji la Mke Wangu. Nikukumbushe tu, mimi ni DirectorOen na mtunzi wa simulizi hii ni Bido Makwinya, lakini wote tunatokea Simulizi Mix Entertainment ambao ni waandaji wa simulizi nyingi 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 sana sana, lakini unaweza kupata simulizi zote ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini pia kudownload application yetu inaitwa Simulizi Mix. Lakini pia ukiwa na uhitaji wote unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0712 50 51 63. Katika sehemu ya 5 tulishia wakati Mateso anaendelea kumsimulia Modo juu ya yale yaliyotokea akiwa yupo safarini, na hata alipokuwa ameweza kurudi nyumbani bila taarifa hakuweza kumkuta mke wake nyumbani. Alilala mpaka asubuhi, na hata kulipopambazuka alifanya usafi na kufanya mambo mengine mengi, lakini kwa maelezo yake mke wake alikuwa bado hajarudi. Na ndipo hapo Modo anaamua kumuuliza, "He, Mateso, kwa hiyo unataka kuniambia hadi asubuhi hiyo mkeo bado alikuwa hajarudi nyumbani?" Modo alijikuta akiuliza huku akiwa mwenye kushikwa na mshangao sana. Mateso ndipo akamjibu, "Huwezi amini, hakuwa amerudi, hata dalili ya nyayo zake sikuziona. Mara baada ya mtoto kwenda shule, niliingia ndani na kuchemsha chai ikiwa kama sehemu ya kumsaidia dada wa kazi. Na wakati nikifuata chupa kabatini ili nimimine chai, mara simu yangu iliita, na kama kawaida namba ilikuwa mpya." Hapa ndipo tunapoendelea katika sehemu ya 6. Ila sikuweza kuzania vyovyote, maana ni kawaida sana kupokea namba mpya kutokana na kazi ambayo nilikuwa nikiifanya. Nilipokea simu na mara kusikia sauti ya kike ikinisalimia kwa bashasha, na bila shaka ilikuwa ni sauti ya mke wangu. Ndiyo, ilikuwa ni sauti ya mke wangu. Nilitamani kuanza kumuuliza ni wapi alipo, ila Mungu alinipa ujasiri na kujifanya kama vile sijui lolote. Hivyo nilitumia wakati ule kumsikiliza. Habari mume wangu. Mbaya mke wangu, si unajua nimekukumbuka hadi nahisi kuumwa yani. Niliongea huku nikijikaza kuficha kilichomo ndani ya nafsi yangu. Hata sie tumekumisi na Lispa anaulizia utarudi lini. Kesho nitarajia kurudia asubuhi na mapema, maana leo tutalala Chalinze ambapo tutaingia usiku sana, hivyo kesho Mungu akipenda nitakuwa hapo mapema asubuhi. Hivyo basi nisubirini. Niliamua kuongopa ili mke wangu asihisi kitu na ili na mie nizidi kujua usiri wa kile kilichokuwa kikiendelea. Sawa mume wangu, nikutakie kazi njema. Narudisha simu kwa mwenye simu maana yangu bado haijapona. Nakutakia safari njema baby. Au vipi, uko nyumbani au upo kazini? Niliamua kuchomekea hilo swali ili nisikie atanijibu vipi. Nipo nyumbani naandaa chai mume wangu. Vipi? Sawa, nilijua labda umeshakwenda mihangaikoni. Okay mami, kuwa na siku njema. Kesho basi. Machozi yalinitiririka huku nikiwa na sijitambui, maana nilijua tayari mke wangu alikuwa akiniongopea kwa kiasi kikubwa mno. Alikata simu huku akiniacha nimeendelea kuishikilia simu yangu sikioni. Nilipiga moyo konde na niliamua kumsubiria dada ili niongee naye kiutu uzima sasa, maana hata yeye mwenyewe hakuwa mtoto mdogo, hivyo niliamini akiamua kutumia busara zake na mimi nikitumia za kwangu, basi huenda angeweza kuniweka wazi juu ya kila kitu ambacho kilikuwa kikiendelea hapo nyumbani, hasa wakati mimi nakuwa sipo. Robo saa baadaye dada alirudi na kunikuta tayari nimeshaandaa chai, hivyo nilimuomba tunywe chai na tulikaa mezani, ila hakuwa katika hali ya kawaida, bali alikuwa mwingi wa wasiwasi sana sana. Nilimuomba awe na amani na hakika hakuna kibaya chochote ambacho kingeweza kutokea, ila nilikuwa nikihitaji kujua baadhi ya mambo kadha wa kadha kuhusu maisha ya pale nyumbani pamoja na mke wangu.
Nilishukuru Mungu maana dada aliweza kuweka uoga pembeni na kuniambia kila kitu kilichokuwa kikiendelea hapo ambacho alikuwa anakifahamu juu ya mke wangu. Na aliniambia kuwa hata mara ya mwisho mke wangu kutoka pale alikuja kuchukuliwa na gari dogo aina ya Lava 4, ila alimwaga kuwa anaelekea Mbezi. Niliumizwa sana na taarifa hiyo na nyingine nyingi ambazo nilizipata kutoka kwa dada, ila kama mwanaume niliamua kuonesha ujasiri kuwa nina kifua cha kuhimili na kustahimili maumivu na vitu ambavyo vilitokea mbele yangu. Mwisho wa siku nilimwomba dada awe msiri na asimwambie chochote mke wangu kuhusu ujio wangu. Hivyo jioni ya siku hiyo ningetoka na nisinge lala pale nyumbani, bali ningeenda kulala Mtongani kwa rafiki yangu Shabani ili kesho nijifanye ndo nimerudi kutoka Arusha. Na nilimuomba asionyeshe wasiwasi wowote pindi mke wangu atakaporudi. Dada alinitoa shaka na kuniambia angefanya hivyo. Na tulishinda wote nyumbani hadi mwanangu aliporejea kutoka shule. Na baada ya nusu saa, mara baada ya kucheza na mwanangu, niliaga na nilimwambia kwamba naenda Arusha ili kumjengea mazingira hata endapo mama yake atakaporudi, basi hata kama angeongea chochote kuhusu mimi, ni angesema nipo Arusha. Nilijiandaa na kumwachia pesa ya matumizi binafsi dada, na nilipanda daladala na kuelekea Mtongani, huku nikihakikisha kila kitu kukiacha kama kilivyokuwa, hasa kule chumbani ambako tulikuwa tukilala mimi na mke wangu na mtoto wetu tu. Siku ya pili majira ya saa 5 asubuhi nikiwa mlangoni, mara baada ya kugonga mlango, nilipokelewa na mke wangu kipenzi Methodia kwa furaha na bashasha mno. Nami nilivaa ngozi ya mbuzi ili hali kuwa kilichomo katika nafsi yangu ni tofauti kabisa. Nilimsalimia dada wa kazi kana kwamba hatukuonana muda kidogo, na kisha tuliingia chumbani pamoja na mke wangu. Nilikuta maji ya kuoga yakiwa yameshaandaliwa na chumba chote kilinukia marashi. Macho yangu yalitua juu ya meza ya vipodozi ili kuangalia kama ile simu ipo pale, ila cha ajabu ni kwamba sikuiona. Sikutaka kutilia shaka kwa wakati huo, ila niliamini kama kuna kitu kilikuwa kikiendelea, bila shaka nitakifahamu tu. Cha muhimu ni kuvuta subira na kusubiri ufike wakati. Nilikwenda kuoga huku mke wangu akiwa sebuleni akiandaa chai, na mara baada ya kumaliza kuoga na kuvaa niliongoza njia na kuelekea sebuleni. Niliuliza kuhusu mwanangu, mke wangu alicheka na kuniuliza kama nimesahau kama siku ile ilikuwa ni Jumanne, na mimi nilicheka kwa uongo na kumwambia kuwa nikibanwa na kazi nasahau basi hata siku jinsi inavyokwenda ise. Wakati huo dada akiendelea na kazi zake, nilikuwa nikinywa chai na mke wangu alikuwa amekaa mbele yangu akiniangalia kama sanamu na mwenye hali ya kutabasamu akiwa hana wasiwasi wowote. Niliamua kuvunja ukimya na kumuuliza swali kuhusu simu yake. Kwa hiyo simu imepeleka kwa fundi au umeisusia tu? Oh, hapana, sijaisusa, ila sema toka nimepeleka kwa fundi sijaifuata, ila nadhani itakuwa imeshapona, ni uvivu tu ndio umenitawala, na vile umerudi hata sina haraka ya kuifuata. Hapana mke wangu, simu ina umuhimu wake, si unaona hata nilivyokuwa nikihangaika kutafuta katika simu za watu, na mbaya zaidi hata sikuwa na namba zao. Au nikupe simu yangu ndogo huku ukivutia kasi ya kwenda kuchukua simu yako? Niliuliza swali hilo kwa makusudi ili nijue ni nini atanijibu. Oh, usijali baby, nitafuata tu, kwa sasa haina haraka hivyo. Baada ya kuongea hivyo, nilianza kuyasoma macho yake kwamba hakuwa akimaanisha ambacho alikuwa akiongea, na alinyanyua na kuondoa vyombo kupeleka jikoni. Kutokana na ile nikaanza kugundua kuwa mke wangu sasa amekuwa mtaalamu wa kuongopa, maana hiyo simu ambayo tayari jana yake ilikuwa juu ya meza ya vipodozi vyake, ila maelezo yake iko kwa fundi na sasa yakaribia mwezi mzima. Nilitabasamu kinafiki sana kusikia kauli hiyo na kuendelea na ratiba zangu nyingine. Kitu kingine ambacho nilikuja kujiuliza sikupata jibu ni kwamba mara nyingi huko siku za nyuma pindi nilipokuwa nikisafiri kwa safari japo ya siku mbili tatu, basi nikirudi mke wangu huwa na hisia za karibu sana za kutaka kufanya mapenzi, na mara nyingine alikuwa hasubiri hadi nioge, bali alinivamia na kunichezea huko huko chumbani na kuhitaji haki ya ndoa, na hadi wakati mwingine hutoa machozi kwa shauku hiyo. Lakini siku hizi mambo yamekuwa tofauti kabisa, na hata nimerudi wala hajaonesha dalili yoyote ya kuhitaji tendo hilo.
Hadi mchana wote umepita. I say, usiku ulifika. Baada ya kula tulikuwa ukumbini wote watatu tukiangalia maigizo yaliyorushwa katika station ya ITV. Baada ya dada wa kazi kutuaga na kuingia chumbani kwake kulala, tulibaki na mke wangu. Nilimsogelea mke wangu katika kochi lake na kuanza kumshikashika. Ukweli ni kwamba sio kweli kwamba nilishikwa na hisia za kufanya hilo, ila kuna kitu nilikuwa nikichunguza toka kwake. Wakati namshikashika na kumchezea mke wangu, nilikuwa nikimwangalia sana machoni mwake nione ambavyo analipokea jambo hilo. Huwezi amini, niliweza kugundua kuwa mke wangu alikuwa akilazimisha hisia tu kufanya vile, na hakuna muda alidiliki hata kutoa mkono wangu na kudai kuwa amechoka, tungefanya tendo hilo alfajiri. Sikutaka kukatisha pale, japo alidai amechoka, ila nilimuomba mke wangu tuingie chumbani ili anipe penzi, kwani toka nimesafiri sijawahi wala kuthubutu kufanya hivyo. Mke wangu aliniambia kuwa anaomba nitangulie kisha angekuja chumbani. Sikuwa mkaidi, nilijinyanyua na kuelekea chumbani kwa ajili ya kumsubiria mke wangu. Nilikaa chumbani saa nzima, mke wangu hajatokea, na niliamua kujilaza huku nikiendelea kuwaza na kunifanya nikakosa usingizi mara zaidi ya jana ambayo mke wangu hakuwepo. Baadaye mke wangu aliingia chumbani na pindi niliposikia akifungua mlango nilijifanya na koroma kwa usingizi, hali ya kuwa masikio yangu yakiwa wazi zaidi ya siku za kawaida. Alibadilisha nguo na kuingia bafuni na kuoga, kisha akarudi chumbani na kuvaa nguo za kulalia. Kisha nilimsikia akifungua zipu ya pochi yake ya mkononi na kutoa kitu. Kwa kuwa nilikuwa na nia ya kuangalia kilikuwa ni kitu gani, nilijifanya kujigeuza kwa kuchoka sana huku nikibana meno ili ajue kabisa kuwa nilikuwa katikati ya usingizi. Mara alishtuka na aliita jina langu mara mbili, ila sikuitika, na hapo akajua fika tayari sina jipya. Huku nikiwa namwangalia kwa jicho la kuibia, nilimshuhudia mke wangu akiwasha simu ndogo. Mwanzo nilijua huenda ni ile simu yangu, baadaye nikawaza hapana. Hata kama ni yangu basi haikuwa na shida yoyote ile. Hata kama alikuwa anataka kuchunguza kitu fulani, na kiukweli nilijiamini sana na sikuwa na wasiwasi wowote. Ila kilichonishtua nilipogundua kuwa simu yangu ndogo ilikuwa ubavuni mwangu. Hivyo nilijiuliza ni simu ya nani? Maana hata dada hana simu, japo nilipanga nimuulize kwa ajili ya pale nyumbani. Huku nikiendelea kuwaza, mara nilimshuhudia mke wangu akinyata na kuingia bafuni akiwa ameshika ile simu mkononi. Nilitamani ninyanyuke ili nijue anaenda kufanya nini kule bafuni. Anaenda kufanya nini kule bafuni wakati tayari amekwisha oga? Na nani ambaye anaenda kuongea na simu usiku huu, na kwa nini iwe kwa siri? I say, sio siri, mke wangu ndani ya siku moja aliweza kunidhoofisha sana kiasi nilitamani kupiga kelele kwa hasira angalau nafsi yangu ipate ahueni, ila niliwaza kufanya hivyo ningeweza kukosa ukweli wote ambao nilidhamiria kuupata. Sikuwahi kwenda kusikiliza kile ambacho alikwenda kufanya, na wala sikusikia hata sauti za maji, sema labda uweze hisi kuwa alikuwa amekwenda kujisaidia. Baada ya dakika mbili mke wangu alirudi na alirudisha simu mkobani na aliniita tena. Sikuitika, kisha alipanda kitandani na kusali, kisha akajilaza na kuangalia upande mwingine, hali ya kuwa mie nilikuwa nikiangalia upande mwingine. Mke wangu baada ya muda alianza kukoroma, huku mimi nikiwa naangaza angaza na kujigeuza kitandani bila kujua ni nini nifanye. Karibia alfajiri usingizi ulinipitia, na hakika ilikuwa ni afadhali kwangu, maana japo kichwa changu kilipata nafasi ya kuyasahau yaliyokuwa yakiendelea. Asubuhi majira ya saa 1 kamili mke wangu aliniamsha na kuniuliza kama naenda kazini au siendi. Nilimjibu kuwa nitakuwa mapumzikoni siku mbili, nitakuwa tu nyumbani. Baadaye mke wangu aliniaga na kuelekea kazini kwake, ambako nadhani alikuwa na wiki nzima hajafungua, ila hakuwa ameniambia chochote juu ya iko. Na mie si kwamba nilipitiwa kumuuliza, bali nilikuwa najipa nafasi zaidi. Aliondoka huku akimpitisha mtoto shule, maana ilikuwa ni njia hiyo hiyo ambayo mke wangu hupita kuelekea kazini kwake. Baada ya shughuli za hapa na pale, nilimuita dada na kumuuliza mambo jinsi yalivyoenda mara baada ya mimi kutoka jana yake jioni. Itaendelea.
Je, unadhani nini ambacho kilitokea jana yake jioni? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 7 ya Taji la Mke Wangu kuweza kujua nini kilitokea na ni nini kitatokea, maana Mateso tayari alikuwa ameshaujua ukweli kwamba mke wake ni mdanganyifu na ni msaliti. Je, alichukua maamuzi gani? Usikose katika sehemu ya 7.